Leo tuna furaha kubwa sana kwa kuwa mtoto amezaliwa, na kama jinsi ilivyo hata mbinguni huwa kuna furaha nyingi sana kwa mtu mmoja ambaye ameweza kuungama makosa yake. Hivyo ni furaha kabisa. Ndio maana sisi huimba kama wakati huu, furaha, furaha, furaha tele. Twende, furaha, furaha, furaha tele. Ha, furaha, furaha tele. Furaha, furaha, furaha tele. Asante sana. Sasa watoto wamezaliwa, lakini kuna kitu hawajavikwa, hawajavikwa nguo, hawajapata vazi, hivyo wako na baridi sasa hivi, lakini wameisha zaliwa. So wamezaliwa kwa maji, na kuna jambo ambalo limebakia. Kitabu hicho cha Matendo ya Mitume 8 mstari wake ni 16. Hicho ndicho kimebakia. So wao wamebatizwa tu, lakini bado kidogo jambo hilo.
8:19 Matendo 16 mstari wa 8 inasema,
16. Ehe. Naam. Inasemaje?
wakapita Misia,
Ehe.
wakateremka Troa.
Ehe.
Paulo
Hebu rudi 14.
14
Ehe.
14 mstari wa ngapi mtumishi?
Hapo hapo 8:14.
Inasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu.
Naam. Unasoma gani ndugu?
Matendo ya Mitume 14
8. Ndio nashangaa mbona imeenda vibaya.
8:14 8:16
8:16 sasa. Nilikuwa nashangaa hapo imekuwaje.
inasema,
Ehe.
kwa maana bado hajashuka hata mmoja wao.
Kwa maana hebu rudi juu kidogo 14 sasa.
14 inasema, na mitume walikuwako Yerusalemu
Ehe. Sasa mitume waliokuwako Yerusalemu,
wakisikia ya kwamba Samaria imekubali neno,
so waliposikia kwamba dada yetu hawa wawili Evelyn na dada wetu Agnes wamelipokea neno,
wakapelekea Petero na Yohana,
so wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu,
kwa maana hajashuka hata mmoja wao,
kwa maana bado hajashukiwa hata mmoja wao.
ila
Ehe. Ila
wamebatizwa
wamebatizwa tu kwa jina la
Bwana Yeshua.
wamebatizwa tu kwa jina ya Yeshua. Hawa dada zetu tayari wamebatizwa, lakini hata kama wamebatizwa hawajapokea Roho Mtakatifu. Yaani hata ukiona wamekaa wametulia hivyo, hakuna kitu ndani yao, ni kuoga tu walioga, lakini Roho Mtakatifu wao hao ni wale wale waliokuwa jana, maana hawajapokea msaidizi. Yohana 16:13.
Yohana 16:13 inasema,
13. Hii inasemaje?
yeye atakapokuja
Yeye sasa atakapokuja ndani yao, huyo Roho wa kweli
huyo Roho wa kweli ataongoza awatie kwenye kweli yote,
sasa ataongoza hawa dada awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe,
kwa maana hatanena kwa shauri lake, lakini yote atakayoyasikia
lakini yote atakayoyasikia atayanena.
yanena.
Sasa hivyo, hilo ni jambo la busara sana, ya kwamba dada zetu wanaenda kupokea Roho Mtakatifu baada ya kubatizwa. Maana mtu yeyote asipokuwa na Roho Mtakatifu, maandiko yanasema huyo sio wake. Mathayo, kitabu cha Warumi 8 mstari wake ni 9. 8:9 kitabu cha Warumi. Hebu soma tusikie.
Inasemaje? Lakini ikiwa Roho wa Yahweh anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili sasa, bali mtafuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Masihi ndani yake, huyo sio wa. Sasa tungewaacha tusiwaombee wapokee Roho Mtakatifu, ina maana ya kwamba watakuwa sio wake.
Wake.
Basi ningewaomba warudi tu kwa vile viti vya nyuma kidogo tu, warudi kwa vile viti vya nyuma kidogo tu wote, pale penye Mama Cynthia amekaa. Hao wengine watoke, huyu atoke hapo, Mama Cynthia atoke hapo pia. Sasa dada zetu wote walikuwa pale nyuma wakichungulia neno. Sasa walipokuwa wanachungulia neno, wakasikia neno liko sawa, wakampokea Yeshua kama Mwokozi wa maisha yao, nao wakabatizwa. So wamebatizwa, sasa hawajapokea Roho Mtakatifu. Ningeomba hii kitu kitoke hapa. Vijana wanitolee hiki kitu hapa. Sasa hawajapokea Roho Mtakatifu. Na tunajua jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anavyopatikana ni katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume 19 mstari wake ni 4. 19 mstari wa 4, kitabu cha Matendo ya Mitume. Tuone Roho Mtakatifu anapatikana aje.
Matendo ya Mitume
19 mstari wa 4. Naam.
mstari wake ni ule wa 4, inasema,
Mstari wa 4 nasemaje? Ehe.
Paulo akasema, Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake.
Ehe. Ehe. Ya. Wamwamini yeye atakaye kuja nyuma yake.
Yaani Yeshua.
Ehe.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yeshua.
Ehe.
Na Paulo
Sasa
alipokwisha kuwaweka mikono yake juu yao,
tutakapokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu atashuka juu yao.
Roho Mtakatifu akaja juu yao.
So ningeomba dada yetu kutoka Serengeti, mke wa mchungaji Pastor Francis asonge pale nyuma, na Mama Mwita pia asonge pale nyuma. Ehe, vizuri sana. Sasa tunataka hao muwalete hapa mbele. Ehe, dada yetu kwa sababu alifanya kazi nzuri sana, baba akamtumia. Dada yetu Mama Cynthia pia arudi pale nyuma, na chairlady wetu arudi pale nyuma. Nataka msindikize hawa watu hapa mbele, sio kuketi. Sio kuketi. Nataka muwainue.
1 2. Yeah. Ah. Pamole pamole baramukukunga buya mube hangi bana mwegote imiruzi mube hangi ekegeregere kebe hangi kimwi runundu rusikorora. Motebo kata mwimere mubasindikize bono kwere munasindikiza umuntu mwikaye pamole motebo kamwimere bonsu. Ya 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 ya. Oh. Makofi. Wapi? Wapi?
Waefeso mlango wa pili.
Huyu Asha
Yashua ametenda
na mtu tenda mema. Ametenda mema huyu Yeshua, ndiyo maana leo namtukuza.
Ametenda mema huyu Yahshua, ndiyo maana sisi tunamtukuza.
Wazee wote wakuja hapa mbele. Wazee ambao wametia mikono wakuja hapa mbele wawapokee.
Ametenda mema huyu Yeshua, ndiyo maana mimi namtukuza.
Ametenda mema huyu Yahshua, ndiyo maana sisi tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yeshua, ndiyo maana mimi namtukuza.
Oh, ametenda mema huyu Yahshua, ndiyo maana sisi tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yeshua, ndiyo maana mimi namtukuza.
Oh, ametenda mema huyu Yahshua, ndiyo maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yeshua, ndiyo maana leo tunamuimbia.
Oh, ametenda mema huyu Yahshua, ndiyo maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yeshua,
Maana leo tunamtukuza. Oh, ametenda mema huyu Yahshua, ndiyo maana leo tunamtukuza.
ametenda mema huyu Yeshua, ndiyo maana leo tunamuimbia.
Oh, ametenda mema huyu Yahshua, ndiyo maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yeshua, ndiyo maana leo tunamtukuza.
Oh, ametenda mema huyu Yahshua, ndiyo maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema, Ametenda mema huyu Baba, ndiyo maana leo namuinua.
Ametenda mema huyu Yahshua, ndiyo maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Baba, ndiyo maana leo namuimbia.
Yes. Hallelujah.
Yeah.
Basi naomba tena wale wazee ambao wamewekwa mafuta wapate kusogea hapa mbele, tuweze kuwaombea sasa hawa, na kusanyiko lote pia litaweza kuomba. Tufurudishe ile milango sisi sote tuwaombee, tumlilie Baba angalau awape Roho Mtakatifu, na wadada saa hizo na nyinyi muombe zaidi, maana maandiko yanasema kila abishaye hupokea. Basi tutaenda kuomba.